Changamoto ya kupata ujauzito ukiwa una mtoto mchanga. Nianze kwa kusema kwamba wamama mnapaswa kufahamu hili. Sisemi wababa wasifahamu, lakini wamama ni wahusika zaidi ambao wanaweza kutusaidia ili tusipate hizo changamoto. Cha kwanza niseme kwamba unapokuwa umejifungua, mara nyingi watu wengi huwa siku za hedhi zinachelewa kurudi, lakini hatujui zinarudi lini. Hiyo ni changamoto ya kwanza, kwa sababu unaweza ukakaa unanyonyesha ukaona miezi miwili mitatu minne inapita, siku za hedhi hazijarudi, lakini wakati huo huo zitarudi wakati ambao hautajua. Na kwa bahati mbaya nyingine, kabla siku za hedhi hazijarudi, yai lazima lipevuke kwanza. Tuelewane vizuri. Kwa hiyo kama yai litapevuka kabla hujaona siku zako mama, na ukao uko na mzee mnaendelea, ina maana unaweza ukapata ujauzito, umetoka kujifungua una miezi mitatu, siku hazijarudi, ukapata ujauzito, siku zikaendelea kupotea, ukaja ukaambiwa una ujauzito wa miezi mitatu wakati una mtoto wa miezi 5. Na maana gani kusema hivyo? Na maana ya kwamba utakapojifungua ufahamu kwamba muda wowote wewe ni mtuhumiwa wa kupata mimba nyingine, labda tu ujikwamue kwa kuchagua njia ya uzazi wa mpango mapema, kwa sababu siku zitapotea kweli, lakini hutajua zitarudi lini. Na yai likipevuka kukutana na mzee, unapata mimba ya juu kwa juu, tunaita mimba ya juu kwa juu. Sawa, sasa nielezee changamoto. Changamoto ambayo inatokea mara nyingi, nimesema kwamba changamoto kwa sababu inategemea na wakati ambapo ujauzito huo utatokea, yule mtoto atakuwa na umri gani. Wengine wamekuja kwangu wakiwa na mtoto ana miezi 5 au miezi 3, na wakati huo mama ana ujauzito. Kwa hiyo changamoto ni kwamba tungependa sana mwili wa mama, kwa sababu ulipita katika ngijangija nyingi kwa miezi 9, virutubisho vingi vya mama vilichukuliwa kwa ajili ya kumlelea huyo mtoto aliyekuwa tumboni. Kwa tungependa mama apate muda wa kupumzika ili virutubisho vile virudi vizuri na mwili wa mama urudi vizuri, ndo baadaye apate ujauzito mwingine. Sasa ikiwa umepata ujauzito mtoto akiwa na miezi 3, 4, 5, ina maana ya kwamba mwili wa mama bado unakuwa haujarudi vizuri. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Na kama alipata changamoto yoyote nyingine wakati wa ujauzito, itaongezea pale. Kuna wengine wanapata changamoto akiwa wajawazito wanakuwa na damu ndogo, wengine wanapata vifafa vya mimba, wengine wanapata, kwa kuna changamoto nyingi. Wengine unakuta kafanyiwa operation, ndio hiyo miezi 3 4 mimba imeshaingia. Kwa kama kuna changamoto nyingine ambayo ulikutana nayo ukiwa mjamzito, basi inaongezea adha au changamoto inakuwa kubwa zaidi. Kwa kusema hivyo sasa ni kwamba jambo lingine ambalo ni changamoto vile vile katika hali hiyo ni kwamba yule mtoto ambaye tayari umejifungua tofauti na ile mimba iliyoko tumboni, anahitaji muda mzuri wa malezi at least wa miaka 2, ili naye apate ule utamu wa kukaa na mama na kupata maziwa ya kutosha mpaka miaka 2. Pamoja kuna mama hapa wanaanza kuniangalia vibaya, hawataki kuonyesha miaka 2. Siku hizi wamama kidogo wamebadilika siku hizi, sio na sababu gani, wanajua wenyewe Usiniangalie vibaya, lakini ukweli ni kwamba inatakiwa wanyonyeshe miaka 2 ndio unaweza ukamwachisha kabisa mtoto. Kwa hiyo kama umepata ujauzito na miezi 5, 6, wakati una mtoto mwingine nje, changamoto ni kwamba ni lazima kuna mazingira atakatokea kwamba huyu mtoto ambaye yuko nje tofauti na yule aliye tumboni atakosa baadhi ya haki zake. Atakosa baadhi ya haki zake, kwa maana ya kwamba kitaalamu tunasema ikitokea mama amepata ujauzito na ana mtoto wa miezi 6 kwa mfano nichukulie, anaruhusiwa kumnyonyesha yule mtoto aliyekuwa nje Mpaka yule aliyekuwa ndani afike miezi 6, anaruhusiwa kumwachisha aliyeko nje kabisa. Sasa utaona kwamba kajamaa katakuwa kameachishwa mapema zaidi kuliko alivyokuwa anatakiwa anyonyeshwe. Hiyo ni moja. Pili, attachment, tunasema ule ukaribu wa mama na mtoto. Huyu mwingine aliyeko tumboni akizaliwa, yule mwingine ataanza kujisikia vibaya kwa sababu bado alikuwa anahitaji ukaribu na mama. Wamama hapa mnaweza mkanielewa vizuri. Utakuta mtoto wa kwanza, yule mdogo wa pili, yule wa kwanza anampiga yule, hata kama hajaelewa anampiga kwa sababu ya wivu na ameona kwamba ile attachment bado haijaisha. Kwa hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo hapa kule kuna changamoto mbalimbali kiasi kwamba wamama wengine wanafikiaga hatua ya kusema kiukweli, dokta, nimekuja mimi naomba tufanye utaratibu, nimeshaongea na mzee, hii mimba tuitoe kwanza, huyu akue. Hiyo isha kutokea mara nyingi na huwa inakuwa ni changamoto vile vile. Kwa hiyo changamoto huwa zipo kiukweli. Lakini sasa niseme kwamba cha msingi sana katika changamoto hizo huwa tuna watu aina mbili. Itategemea yule mtoto aliyeko nje ana umri gani. Kwa mfano, kama mama kwenye uzazi wake ulikuwa hauna changamoto yoyote, alibeba mimba vizuri, hakupata changamoto za damu kwa chini, pressure za ujauzito na kufanyiwa operation, basi huwa tunafika mahali kama amefika miezi 6 au 7 kumshauri mama na baba kwamba jamani, bado kwa umri huu wa miezi 6 au 7 ujauzito umeupata, mnaweza mkaendelea nao. Cha msingi ni kuwa makini na ufuatiliaji wa karibu sana wa madaktari na wauguzi na wahudumu wa afya kwa ujumla, ili kulinda afya ya watu watatu. Sasa hapo tunakuwa tuna watu watatu, sio wawili tena. Tuna afya ya mama, tuna afya ya mtoto aliye nje ambaye ana miezi 6, tunalinda afya ya mtoto aliye ndani. Kwa hiyo lazima umakini uongezeke. Umakini uongezeke kuhakikisha wote watatu tunaenda nao sawa. Mama anaenda vizuri, aliyeko nje hapati kwashakoo, anakuwa vizuri, na aliyeko ndani anakuwa vizuri, na sera zote zinazingatiwa. Lakini kiukweli ukichukua mama alikuwa na changamoto nyingi kwenye ujauzito, kwa sababu kuna mambo ya kukaa chini na kuongea. Kama itafikia swala ujauzito tuusitishe kwanza, huwa tunakaa jopo la madaktari na wazazi wote wawili tunakubaliana. Kama itafikia hatua hiyo basi, lakini huwa tunapenda kila kitu kiende sawa, tuwe tumewalinda wote watatu na haki za wote watatu ziwe zimezingatiwa. Kwa hiyo changamoto ndio hizo, lakini huwa mara nyingi hatuna jibu la moja kwa moja. We individualize the patient. Kwa hiyo tunaendana kulingana na mgonjwa alivyo kwa jibu la kwamba tutafanya kitu gani, ili mradi wote watatu wawe salama.
About Bongo TV.